Vipi mtazamaji wa Vibez News, karibu sana kwenye WEEKEND WAVES ya Vibes. Ilikuwa ni Fresh Wednesday ya tarehe 10 ya mwezi wa 9 2025, siku ambayo msanii wa muziki wa Bongo Flava Mbosso Khan aliandika historia yake mpya pale uwanja Benjamin Mkapa aka Lupaso. Performance ya kibabe yenye utu na utulivu kama ambavyo Alikiba anasema. Sasa tuachane na tamasha zima, tuachane na kila tukio ambalo lilitokea siku ile mule ndani. Tuzungumzie staili ambayo Mbosso Khan aliitumia kuja nayo Benjamin Mkapa. Ebana, uharoini fulani hivi, yaani tunakuja kama mazombi, tumevurugwa kishenzi. Ngoma ameimba Chino, lakini movie aliitengeneza Mbosso Khan. Umadi Max ulikuwa mwingi sana. Wewe mwenyewe si uliona ubunifu wa karne ya mbali ambao Mbosso aliufanya mule ndani. Mbosso anaendelea kuonyesha kwamba yeye ni mbabe, sio tu kwenye utunzi, sio tu kwenye melody, sio tu kwenye kuimba live band, lakini pia hata creativity za nje ya uwanja, nje ya studio ni mnoma sana. Yaani unaweza ukamweka zako kwenye bongo movie alafu akafanya mauaji ya kutosha. Lakini pia ni kama amewasanua mabraza kwamba bwana, si kitu ambacho tunahitaji kutoka kwenu, ni mtaji, mengine yote tuachieni wenyewe, tunaua. So Mbosso alifanya kitu kimoja cha kitofauti, kikubwa, kizuri ambacho hata kama wewe ni shabiki wa Yanga basi unaweza kumshabikia shabiki huyu wa Simba ambaye ni Mbosso kwenye lile jambo lake ambalo alilifanya. Ubunifu ulikuwa hali ya juu, kila mtu alivutiwa na namna ambavyo Mbosso aliweza kuarrange kila kitu, mpangilio, namna ambavyo zile makeup walifanyiwa wale dancers, namna ambavyo zile ndinga zilitengenezwa, namna ambavyo aliweka pesa nyingi sana kuhakikisha kwamba anaitendea haki ile siku, lakini pia anawapa kitu kizuri mashabiki na watu wote ambao wameweza kumwamini. So bana Mbosso, endelea kushine mzee. Yaani kuna namna hii game ni kama inaendelea ile kauli ya kwamba game inanidai, unaendelea kuipunguza kidogo kidogo kwa sababu unaitendea haki, unaendelea kuwapa thamani mashabiki na wale wote ambao wanakaa mbele ya kamera, wale wote ambao wanakaa mbele ya marafiki zao na kusema kwamba Mbosso Khan bana asifananishwe na mtu yoyote, Mbosso Khan ni mnoma sana. So bana, mimi binafsi yangu nilipenda, nilienjoy, nilifurahia. Yaani kuna namna unatazama kitu unaona mbona kama naangalia movie, mbona kama bongo movie waiangalie hii, waweke mzigo alafu wamchukue Mbosso watengeneze series fulani hivi ambayo naona kabisa itaenda sokoni alafu itafanya vizuri. So bana, hicho ni kitu ambacho Mbosso Khan alikifanya siku ya tamasha la Simba Day na kilipokelewa kwa ukubwa sana na kila mtu aliweza kuenjoy na kukifurahia.